Isonge mbele injili hiyo, isonge mbele, isonge mbele injili ya Bwana, isonge mbele, isonge mbele injili hiyo, isonge mbele, isonge mbele injili ya Bwana, isonge mbele. Ndio maana tunawaambia isonge mbele, ndio maana tunawaambia isonge mbele, ndio maana tunawaambia isonge mbele, ndio maana tunawaambia isonge mbele. Eme, Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Ni siku nyingine tena ya baraka, siku ya furaha, siku ya amani. Najisikia furaha sana kwa sababu naona tayari kuna watu wanapokea ujumbe na tayari wanaanza kufanya mabadiliko na tayari wengine wanaanza kushuhudia baraka za Mungu kwenye maisha yao kwa sababu ya kugeuka. Ni wasaa mwingine tuko hapa tena kuendelea na darasa letu kwa wazee wa makanisa au wazee wa kanisa, maana tunajua kwamba misingi ikiwa safi basi nyumba yote inakuwa imara. Biblia inasema kwamba kama misingi ikiharibika, hata utafanya nini tena? Kama misingi imeharibika, misingi ikiharibika hakuna kitu unaweza kufanya. Lakini misingi ikiwa imara, misingi ikiwa ya dhahabu, misingi ikiwa ya lulu safi, kama inavyosema katika kitabu cha Ufunuo, ule mji umejengwa kwa misingi ya mawe safi ya thamani. Manake tuna imani jengo linakuwa liko imara na haliwezi kutikisika. Kwa hiyo ni siku nyingine tena ya baraka, tumekuja kuimarisha msingi, tumekuja kujenga msingi ili kanisa la Kristo liendelee kuwa imara, liendelee kusonga mbele. Maana neno linasema, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Manake Yesu alijenga kanisa imara na imejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Manake namaanisha manabii na mitume naozungumza ni manabii wale waliotangulia kunena habari ya kuzaliwa kwa Yesu, na baadaye Yesu akazaliwa, wakatokea mitume kuthibitisha kwamba Yesu amezaliwa. Ni wale mitume 12 ambao ukisoma katika kitabu cha Ufunuo inasema kuna misingi 12, kuna milango 12. Unaweza kuona misingi na zile kuta zinawakilisha mitume 12 waliotangulia na manabii waliotangulia huko zamani. Sasa leo tuko hapa pia kuimarisha misingi, manake kanisa limejengwa juu ya misingi hiyo, na kama limejengwa hiyo manake linakuwa imara kwa sababu misingi iliimarishwa. Na hapa leo tukiimarisha wazee wa kanisa, ni misingi ya kanisa la leo. Tukiimarisha wazee wa kanisa, tuna imani kanisa litakuwa imara, kanisa litakuwa liko strong. Sasa siku ya leo ni mwendelezo kama nilivyotangulia kusema wa darasa letu linaloendelea hapa YouTube. Na unapoangalia video hivi basi tutafurahi kuona komenti zako, tutafurahi kuona unatuunga mkono na kutufuata ili tuendelee kupokea mafundisho mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea katika channel hii ya YouTube na tunapokuwa tunaendelea kuwaletea mafundisho hayo. Leo tumekuja na sehemu nyingine, ni sehemu ya tatu ya somo letu au ya darasa letu la wazee wa kanisa. Na leo tuna somo linalosema kwamba faida za kusimama na mtumishi wa Mungu na hasara za kuto kusimama na mtumishi wa Mungu. Faida za kusimama na mtumishi wa Mungu na hasara za kusimama kinyume au kuto kusimama au kusimama kinyume na mtumishi wa Mungu. Katika sehemu ya kwanza tuliona kwamba sio mzee unayemchagua mchungaji, bali ni mchungaji ndiye anayechagua wazee wa kanisa, sio wazee wanaomchagua mchungaji. Na tukaona kwamba ni mchungaji ndiye anayechagua wazee, na tukaona pia kwamba kumbe bosi wa mzee wa kanisa ni mchungaji. Tukaona kwamba mchungaji ni bosi, mzee wa kanisa bosi wako ni mchungaji, ndiye maana ndio alokuchagua. Na tukaona kwamba pia amekuchagua kwa makusudi. Makusudi namba moja ya mchungaji kuchagua wazee wa kanisa ni apate watu wa kusimama naye katika huduma.
Kusudi la pili ni watu wa kubeba mzigo pamoja naye. Oh, labda niongeze la tatu, ni watu wenye wivu, walio na wivu wa kazi ya Mungu kama mchungaji. Maana anasema kwamba nitatwaa sehemu ya roho yako na kuiweka ndani yao. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe mzee wa kanisa ni lazima awe na wivu, awe na mzigo wa kazi ya Mungu sawasawa na mchungaji wake alivyo na mzigo. Na tukaona kwa kama watu hawa watakuwa na mzigo sawasawa na mchungaji, au mchungaji na wazee wake wa kanisa watakuwa na mzigo sawa, manake wataweza kufanya kazi ya Mungu isonge mbele, kwa sababu watakemea kwa pamoja, watafariji kwa pamoja, watahimiza, watasimamia kwa pamoja, ili kazi ya Mungu kuhakikisha kwamba inakwenda mbele. Sasa leo tuko katika hiki kipengele tunasema faida ya kusimama na mtumishi wa Mungu na hasara ya kuto kusimama na mtumishi wa Mungu au kusimama kinyume naye. Faida za wazee kukaa pamoja na mtumishi wa Mungu na hasara za wazee wa kanisa kuto kukaa pamoja na watumishi wa Mungu. Sasa leo kabla ya kuendelea, nataka tuangalie pale tulipoishia. Nikombe tu ukamate Biblia yako mahali ulipo, kwa sababu nataka yale tunajifunza yasitoke kwangu tu, bali yatoke kwake aliyenituma. Kwake aliyenituma, yakitoka kwake aliyenituma, nina imani yanaweza kukufaa kuliko nikatoa ya kwangu. Na mimi sitaki kutoa ya kwangu, mafunuo yangu. Nataka niseme kile Mungu anataka uwe, anataka ufanye, anataka tuishi katika hicho, na mimi nataka niseme hicho. Kwa hiyo kamata Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo katiba ya waenda mbinguni, ndiyo kitabu, ndiyo katiba. Na napenda kuiheshimisha Biblia, napenda kuiheshimisha vitabu hivi, mkusanyiko wa vitabu vyenye maandiko matakatifu vinavyoitwa Biblia, kuwa ni vitabu vya kipekee, na ni vitabu vya kipekee. Na kitabu hiki ndicho kitabu, ndivyo vitabu ambavyo tumepewa sisi kama wana wa Mungu, vitusaidie kutufundisha, kutuonya na kutuelekeza ili hatimaye tumfikie Kristo. Hey. Na leo nataka tuanzie pale tulipoishia. Na nipende kusema pia, achana na watu walevi. Unajua mlevi anapoamua kuongea anaweza kaongea lolote analotaka kuongea. Kesha lewa, kesha piga konyagi, kesha piga kileo. Biblia inasema kidivai na divai mpya huharibu akili za wanadamu. Fahamu, kuna walevi wameshaharibiwa akili na divai, wameshaharibiwa akili na kileo. Wanasimama katika madhabahu zao wanasema kwamba eti Biblia sio kimwongozo wa Kristo. Ni walevi, ni walevi. Usifuate maneno ya walevi, walevi, walevi. Walevi wakishalewa, wavuta bangi wakishavuta bangi zao, anaweza kaona mtu mkubwa akimtu ni kama sisimizi. Manake hao wakishapuliza bangi zao, kwa sababu wenyewe wanasema wako huru, wanaweza kula chochote, kufanya chochote, kwao hakuna kitu kinachoitwa dhambi. Manake chochote wanachofanya sio dhambi. Hizi ni kawaida za walevi. Mlevi anaweza akakojoa mbele za watoto. Ngoja nitumie maneno makali haya, kwa sababu ameshalewa. Mvuta bangi anaona mtu mkubwa, anamwona ni kama sisimizi. Bangi zimeingia, kileo cha bangi. Wavuta bangi wanasema Biblia sio mwongozo wa Kikristo. Wavuta bangi wanasema Biblia ni kitabu kidogo sana, hakiwezi kuwaongoza wao. Ni bangi zinawachanganya kichwani. Acha kufuata. Mimi nataka nikwambie, mbingu na nchi zitapita, lakini hata nukta moja ya torati haitapita. Ni wenda wazimu, kichaa, bangi. Anafika mtu anaweza kusema eti torati yote ni mavi. Ni kichaa, keshapiga bangi huyo, keshapiga divai mpya, imeharibu akili zake. Biblia inasema, Biblia nitafundisha hili somo, nitalifundisha. Biblia inasema kwamba basi torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Kwa hiyo unaposema torati ni mavi, maana yake unamwambia kiongozi wako aliyekuleta kwa Kristo ni mavi. Wewe mwenda wazimu wewe. Wewe ni kichaa.
Kichaa tena kichaa ambaye umeshindikana, umetibiwa, umeshindikana, umeachiwa na madaktari, umechanganyikiwa, unatembea uchi, huna nguo, ni kichaa wewe. Katika vichaa na kuona kichaa. Unajua, na wale wanakuunga mkono nao ni vichaa, hawana uwezo wa kupambanua neno, wamechanganyikiwa. Kiongozi wako hawezi kuwa mavi, wewe ndio unakuwa mavi, lakini sio kiongozi wako. Biblia inasema Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Biblia, Torati ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Maana yake mpaka leo inatuongoza kutuleta kwa Kristo. Tumefika kwa Kristo, lakini kila siku tunaenda utukufu hadi utukufu mpaka tufikie kimo cha Kristo. Alafu mtu anainuka na bangi zake na watu nao wanashangilia. Hapana, Biblia inasema hivi, mpumbavu huamini kila neno. Mpumbavu, wapumbavu wanaamini kila neno. Lakini hiyo haiko kwa mwenye hekima, haiko kwa mwenye akili. Biblia inasema mwenye hekima huangalia sana jinsi aenendavyo. Mwenye akili haamini kila neno. Danieli alipata uhuru kwa kuvisoma vitabu. Vitabu vinavyoitwa Biblia vikikusanyika inaitwa Biblia. Maanake ni mkusanyiko wa vitabu. Vitabu gani? Vitakatifu. Danieli aliweza kupata ufumbuzi wa matatizo yake kwa kusoma vitabu. Biblia kitabu. Unajua watu wanasema Biblia imeandikwa na mwanadamu na watu. Labda tuseme imekopiwa au mafafanuzi yao. Kwa sababu Biblia tunapozungumza ina msingi, ina mahali penye msingi. Vitabu vingine vinaweza kuwa, lakini kuna mahali penye msingi ambapo wajenzi wote wanajenga juu ya huo msingi. Kama unataka kujenga imani yako salama, jenga juu ya msingi. Mungu alimwambia Musa, kamata mbao mbili, na Mungu akaandika maneno kwa kidole chake mwenyewe, akaandika maneno. Musa akaja kuyafafanua yale maneno ya Mungu, akayatafsiri. Manake mhubiri bora ni yule anayewatafsiria watu kusudi la Mungu katika maneno yake. Kwa hiyo vitabu vyote vilivyoko hapa ni vimefafanua yale aliyoandika Mungu kwa kidole chake kutufafanulia. Kama ni madhara ya kuzini, kama ni madhara ya kuiba, kama ni madhara, kwa sababu imeandikwa usiibe, imeandikwa usizini. Sasa watu wanafafanua. Mtume Paulo anafafanua katika Wakorinto, anazungumza uzinzi, anasema uzinzi ni unafanyikaje, anazungumza. Paulo anazungumza, anatafsiri yale yaliyoandikwa. Kwa hiyo Torati, sheria ni kiongozi cha kutuleta kwa Kristo, ni kiongozi mpaka leo. Torati bado ni kiongozi. Huwezi kuanzisha chochote bila Biblia. Tafuta kitabu chako basi uanze kuhubiri mwehu wewe. Wewe ni mwehu. Tafuta cha kwako na wewe uanze kuhubiri, achana na Biblia, usishike Biblia. Hubiri cha kwako kama hutakuwa mwenda wazimu wewe. Hebu tuachane naye. Hebu twende kwenye kitabu cha nani? Cha Injili ya Yohana, pale tulipoishia kipindi kilichopita. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ile ya 15 na mstari wa 16. Tunataka tuanzie hapo. Nimekwambia kamata Biblia. Kamata Biblia yako. Sura ya 15. Tunataka tuone tulipoishia, alafu tuendelee. Anasema sura ya 15 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, Ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi, tunaelekea mkazo hapo, si ninyi mlionichagua mimi, Yesu anasema. Na mimi nasema si wewe mzee wa kanisa uliyemchagua mchungaji, lakini ni mchungaji amekuchagua kwa makusudi kamili, kama nilivyosema huko mwanzo, ni kwa makusudi kamili kamili. Umechaguliwa kwa makusudi kamili. Amekuchagua akakuweka. Haukuchaguliwa ukaachwa, alikuchagua akakuweka uende ukazae matunda, halafu matunda yako yapate kukaa, matunda yapate kukaa. Na ukizaa matunda yakaonekana, omba lolote kwa Baba kwa kupitia, ukiwa chini ya mtumishi wa Mungu, na Mungu atalifanya. Omba lote. Hapa Yesu asema omba lote kwa jina langu. Hapa tunaomba kwa jina la Yesu, lakini anasema muombe lolote kwa jina langu. Anasema ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Unapokaa chini ya mtumishi wa Mungu na kuzaa matunda sawa sawa na kusudi la kuteuliwa kwako, kuna jambo linafanyika. Tutaliona baadaye. Tutaliona baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaliona baadaye. Asante. Tutaliona baadaye. Unapokaa, anasema si mimi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndio nimewachagua ninyi. Mzee wa kanisa, nilizungumza kwamba wewe sio ndio uliomchagua mchungaji, ila ni mchungaji ndiye aliyekuchagua wewe kwa kusudi. Hebu angalia Yohana 13. Tuone Yesu anasema ni sasa. Hapo tunaendelea. Umeona hapo katika sehemu ya kwanza, wewe hujamchagua mchungaji. Wewe hujamchagua mchungaji, ila ni mchungaji kakuchagua wewe na kwa makusudi maalum. Wewe ndio umechaguliwa. Yohana 13:16. 13:16. Anasemaje? Nataka ujifunze kitu. Tunakwenda kwa maandiko. Nataka ujifunze kitu. Na hiki kitu kikusaidie kwenye maisha yako. 13:16 mpaka 17. Yohana huyo anasema, amini amini nawaambia, narudia tena, amini amini nawaambia ninyi, narudia tena, amini amini nawaambia ninyi. Hili neno kurudia lilikuwa linaonyesha kuwa kile Yesu anasema hakina mashaka kamwe. Hakina mashaka. Ni hakika, ndivyo kilivyo, ni kweli na kimekaa hivyo, hakina mashaka. Anatuambia nini sisi? Anakuambia nini wewe? Anasema hivi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Manake nini? Mfanyakazi si mkuu kuliko bosi wake. Mtumwa si mkuu kuliko bosi wake aliyemwajiri. Vyovyote uwavyo, uwe na mwili mkubwa, uwe na elimu kubwa, bosi wako awe darasa la 7, wewe una masters, wewe sijui una nini, sijui una PhD, lakini madam una bosi kakuajiri, wewe si mkuu. Una elimu lakini si mkuu kuliko bosi wako. Huwezi kumfukuza kazi bosi, ila bosi anaweza kukufukuza kazi wewe na PhD yako.
Anaweza kukufukuza kazi wewe na digrii yako na master yako, anaweza kukufukuza kazi. Bosi ni mkuu kuliko wewe. Ndio maana wasomi wanaingia kwenye makampuni ya watu ambao wakati mwingine hawana elimu yoyote, na wanawanyenyekea na wanawatii na wanawaita mkuu na wanawaheshimu, wanawaita bosi, na wale mabosi wanawapelekesha, wanawaambia kufika saa 2 na wanawatii na wanawasimanga wanapokosea. Yeah. Na nakwambia mimi kama hujanielewa. Unajua kuna vitu vimeharibu ufahamu wa watu. Wazee wa kanisa ni watu wazuri, lakini shetani kavuruga akili. Yaani unafika kipindi unampanda kichwani bosi wako. Unasahau kwamba yeye ni bosi wako, unasahau. Acha kujisahaulisha, huyo mchungaji ndio bosi wako wewe. Mwingine anasema, "Hana ananilipa mshahara." Kama mchungaji mwenyewe, kazi hii si ya kulipwa mshahara. Kama unatafuta pesa, nenda kafanye kazi. Pesa inapatikana kwenye kazi nyingi. Hii ni kazi ya kumtumikia Mungu. Kama mawazo yako yanawaza mshahara, wewe kazi ya Mungu iwezi kabisa wewe. Na wala hujamjua Mungu kabisa. Wewe uko zero kabisa. Empty, hujui chochote. Kati ya washamba wewe ni mshamba namba 1. Injili ni kujitolea kuwasaidia wenzako. Kwani wewe uliposoma Musa alipowateua wale wazee wale walioteuliwa, Mungu alisema awapewe shilingi ngapi? Wewe ulisoma wewe Biblia yako. Mungu alisema hawa unaowateua walipe shilingi ngapi? Wewe umesoma hapo, maana wewe msomi sana. Wewe ni msomi. Hem, twende mbele bwana. Anasema mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Mtumwa si mkuu. Naendelea, anasema wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Yaani mtume aliyetumwa sio mkuu kuliko yeye aliyemtuma. Wewe unawezaje kuwa mkuu kuliko huyu aliyekuteua? Unawezaje? Hebu nishauri mwenzangu, unawezaga vipi? Unawezagaje tu? Wewe uwago unawezaje yani? Mimi sikuelewi. Unawezaga vipi? Maana kwanza ujasiri unaupata wapi? Mtumwa si mkuu. Tuendelee. Ni maneno ya Yesu hayo. Anasema mstari wa 17, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Ukiyajua hayo heri ukiyatenda. Yapi? Mtumwa au mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka, aliyemtuma. Ukijua kwamba mtume si mkuu kuliko yeye aliyemtuma, heri yako. Heri yako ambayo umebahatika kufunguka katika kupitia somo hili, au ulifunguka hapo kabla. Heri yako. Biblia inasema heri ukijua hayo alafu yatende. Ukijua ukatenda, ukajua kwamba mimi si mkuu kuliko bwana wangu. Bwana wako ni nani? Ni huyu aliyekuteua, aliyekuweka ufanye kazi pamoja naye, ndo mkuu, ndo bwana wako. Hebu kuanzia sasa ninapokufundisha, naomba muone mchungaji kama bosi wako. Kama unafanya kazi serikalini, umeajiriwa, au kwenye kampuni lolote, au umeajiriwa kwa mtu tu, hata shambani, au umeajiriwa popote pale, au unafanya hata kama hujaajiriwa, unafanya kibarua, una bosi. Nataka nikwambie, muone mchungaji naye ni bosi. Yale maneno bosi wako akijaga, unayemwambiaga ukiwa umekosea, unavyomnyenyekeaga bosi wako, hebu mnyenyekee mchungaji, uone kama baraka hazitakuja kwako. Mimi nafungua milango ya baraka. Nienda mahali kuhubiri, nikafika pale Akaniambia huu wale wenyewe wanatumia mafuta tuwafungue watu. Nikasema nashukuru nyinyi ndio mmezoea kutumia haya, tumieni, ila mimi nitafundisha neno, nitafundisha kweli. Kabla sijawaombea watu, kabla sijaja kuweka mikono juu yao, watu watakuwa wamefunguliwa, wagonjwa watakuwa wamepona kwa neno, kwa sababu inasema nanyi mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Kweli na kuweka huru, kweli nafungua milango, kweli naponya, kweli natakasa, kweli nainua, kweli na kubadilisha, kweli na kung'alisha, kweli na kuinua juu. Kweli ya Kristo, kweli ya Mungu, kweli inafungua. Wakati nafundisha ile semina, kabla sijamaliza watu walifunguliwa. Nataka niseme na wewe kupitia mafundisho haya, ukiyazingatia, mambo yako yaliyofungwa na kwenda kufunguka, yanafunguka. Unahangaika sana kutafuta baraka, yaani mpaka kiasi kwamba sasa unakimbia unaenda kanisa, ukisikia mtu anaombea mbio utaombewa sana mpaka utaota upala, nywele zitaisha, maana toka kila mtoka, utaota upala na mambo yako yatakuwa yamefungwa. Baraka za Mungu zina njia zake, zina kanuni. Kanuni, kaa kwenye kanuni. Ukikaa kwenye kanuni, Biblia sasa, nitaziamuru baraka zikujie na kukupata. Hutaenda kukimbizana kuzitafuta baraka, baraka zenyewe zitakujia na kukupata. Ukikaa kwenye nafasi yako hii, mzee wa kanisa au muumini, pengine unanisikia katika na sehemu nyingine, hebu jaribu kumheshimu mtumishi wa Mungu. Yaani ajaribu kupuuza watu wanaosema wewe jitenge na mikutano miovu, maana katika nyumba kubwa haviko vyombo vya aina moja. Kuna vingine vya mawe, vingine vya miti, vingine vya fedha, vingine vya dhahabu. Basi mtu akijitenga na hayo, basi amekuwa chombo kizuri kiteule chenye thamani kimfaacho Bwana. Kwa hiyo kuna mavyombo mengi. Wewe umeingia kanisani, angalia vyombo vilivyoko hapo, alafu jitenge, amua kuwa mtu wa tofauti. Amua kuwa mtu wa tofauti. Nataka nikwambie hivi, kwanza utakuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida za Roho Mtakatifu, nguvu za maombi. Mungu ataachilia utisho kwenye maisha yako. Ni hivyo tu, we jaribu hivyo. Mungu ataachilia utisho kwenye maisha yako, utisho. Hata washirika wenzako watakuogopa, watakuhofu. Hata viongozi wenzako watakuhofu. Hutawaambia niogopeni, lakini vile ulivyojitenga, usipojiunganisha na mikutano miovu, ile roho zilizoko ndani yao zitawaambia huyo sio mwenzenu, mwogopeni, kaeni pembeni. Hapo tulia na Bwana, mwambie Bwana, nataka nikuone tu. Mimi nataka nikuone Bwana, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nikuone, nataka, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone. Baki na Yesu, mwambie Yesu, nataka nikuone wewe. Sitaki kusikia maneno ya ajabu ajabu wanaoinuka watu wanaoinuka kinyume. Mimi nataka nikuone. Jishushe. Anayejikweza atashushwa. Macho yangu yameona wengi waliosimama kinyume na wachungaji wamedondoka, wameaibika, wengine wamekaliwa na ghadhabu ya Mungu. Ndiyo, nimeona Wamekaliwa na ghadhabu ya Mungu, hawana mahali wanasogea, maisha yao yamekwama, ya kiroho yamekwama. Wengine waliamua kutoroka wakapambane waanzishe kazi ya Mungu, mambo ni magumu, wakaja kuaisha kuangukia pua. Utaangukia pua. Ndiyo. Angalia kitabu kingine sasa. Mtumwa, zingatia neno hilo. Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Angalia Yohana sasa 15:4 mpaka 7. Hapa tunataka tuone faida. Faida. Faida gani? Faida za kukaa pamoja na mchungaji. Faida za kukaa na mtumishi wa Mungu au kushikamana na mtumishi wa Mungu. Katika kipengele hiki tutaona faida na hasara kwenye hii Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Hebu tuone anasemaje. Anasema mstari wa 4 mpaka wa 7, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua mwende mkazae matunda. Na mtume si mkuu kuliko yeye aliyemtuma. Kwa sababu hiyo kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Ndio maana sema nitatwaa sehemu ya roho yako na kuiweka ndani yao. Maana yake wanatakiwa wawe ndani ya Musa na Musa awe ndani yao. Anasema kwa sababu hiyo kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana ni mfano wa tawi la mzabibu lisipokaa kwenye shina haliwezi kuzaa. Unajua unaweza huu mfano ulikuwa ni mzuri sana. Anasema kama vile shina na tawi vinavyoshirikiana kuleta matunda, hali kadhalika tawi lisipokaa ndani ya shina la mzabibu haliwezi kuzaa. Unaona hiyo hasara? Hiyo ni hasara ya kwanza. Usipokaa ndani ya mzabibu, mzabibu ni huyo bosi wako aliyekuteua, huwezi kuzaa. Ndio maana nikwambia kuna watu maisha yamekwama, kuna watu vitu vimegoma, huduma zimekufa, wamebaki kama makopo ndani yao, hakuna chochote, wamebaki wapiga debe, walalamikaji. Alafu nikwambie siri, hata mchafue mchungaji bwana hachafukagi. Unajua mchungaji ni kama dhahabu. Usije kazani ukichukua dhahabu kaitupa kwenye matope itachafuka. Hapana, umehifadhi tu. Itakapoonekana tena na kuchukuliwa, ni swala tu la kuoshwa, thamani yake iko pale pale. Hata ikiwa kwenye tope bado thamani yake iko pale pale, kwa sababu yenyewe ni dhahabu, itatafutwa kwenye tope. Wewe utaachwa. Hakuna mtu atakutafuta uliyetupa dhahabu kwenye tope. Hakuna. Nakwambia hivi, hakuna atakaye kutafuta wewe uliyetupa dhahabu kwenye tope. Watu wataitafuta dhahabu iliyo kwenye matope, watakuacha wewe uliye msafi, ambao unajiona uko msafi, unatembea, maana thamani yako haitalingana na dhahabu. Watu watakuacha. Ikiwezekana hata kukuzungumzia wasikuzungumzie kabisa, na ukasahaulika na ukapotea, yani ukawa umekuwa kama takataka, yani kama taka za fedha zimetupwa huko. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, lisipokaa ndani ya mzabibu. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Usipokaa ndani ya mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza, hasara kwanza utakayoipata, hutakuwa na uwezo wa kuzaa matunda. Hautakuwa na uwezo wa kuzaa matunda, hautazaa. Unaona hiyo? Kumbe unaona watu wengi hawazai matunda. Kuna wachungaji mmeanzisha makanisa, mshawavuruga wachungaji wenu, afu katoka kwa kiburi. Rudi katubu mbele za mchungaji, tena ikiwezekana katubu mbele za kanisa kwamba mimi nilikosea. Na kueleza ndo uponyaji. Kama hujui hizo kanuni na kiburi chako, kaa kawaangalia hata wanasiasa wanapotukana wale wakuu wao, wanarudi kwenye mkutano kuomba mtoba ili warudi kwenye chama.
Na anayeweza kuwasafisha wale wanasiasa ni wale wale waliowatukana. Nakwambia ukweli, huwezi. Hebu tuendelee. Mstari wa 5. Hapa nimesema faida ya kwanza utakayoipata ni kuzaa matunda. Hasara tumeiona ni kutokuzaa. Lakini faida ya kwanza ya kukaa na mtumishi wa Mungu ni kuzaa matunda. Hasara ya kwanza ni kutokuzaa. Faida ya kwanza ya kukaa kwenye pamoja na mtumishi wa Mungu, kushikamana na mzabibu, ni kuzaa matunda. Anasema mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Faida ya kwanza ya kukaa, ya kusimama na mtumishi wa Mungu na kubeba mzigo pamoja na mtumishi wa Mungu ni kuzaa sana. Mtu yoyote ambaye anajinyenyekeza, anayejishusha na kukubali kuwa chini ya mtumishi wa Mungu kama vile Joshua alivyokubali kuwa chini ya Musa, mwisho wa siku ni kuinuliwa. Asala ya mtu ambaye anajikweza kama kina Kora na Dathan na Bilamu na wenzake ni kushushwa. Yaani ndo kanuni ya Mungu. Ukishajikweza, kwani wakina Kora na Dathan walijikweza wapi? Kwa mtumishi wa Mungu. Wala hawakumtukana Mungu, ila walipambana na mtumishi wa Mungu. Wakashushwa, hali zikapasuka, wakashushwa chini mpaka kuzimu wakiwa hai. Joshua alinyenyekeza wapi? Kwa Musa. Mungu akamuinua juu Joshua, akasema nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa. Bila kujali Musa alimkosea kule Meriba, alipiga ule mwamba akajitukuza, lakini Mungu akasema nitakuwa pamoja nawe, na ishara ya kwamba atakuwa pamoja naye, anasema leo hii nitaanza kukutukuza mbele ya mkutano wote. Mungu alimtukuza Joshua. Joshua naye kama Musa alivyowapitisha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, Joshua naye akawapitisha wana wa Israeli katika mto Jordan, wakapita kwenye nchi kavu. Mungu anamtukuza. Unapojishusha unainuliwa na Mungu. Inawezekana ukawa unaona ni kama wakati unachelewa. Hauchelewi. Shuka, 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 shuka. Hao waliojikuza, unajua sasa kilichotokea, wakina Kora walitengeneza mkutano wa watu 200 na watu wakawa wanawashangilia. Kwa hakika kinaweza kuungana na wale wakina Kora. Musa asema jitengeni na huo mkutano muovu. Jitengeni na huo mkutano muovu. Enyi watu wa Mungu, jitengeni na mkutano muovu. Enyi watu wa Mungu, jitengeni na mkutano muovu. Jitenge, tokeni katikati yake mkatengwe. Tokeni kwake enyi watu wangu. Ufunuo anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki, msishiriki mapigo yake. Tokeni, toka kwenye hii mikutano miovu, jitenge. Unajua walibaki kama watu wawili, sijui wawili hivi, na ndio waliingia Kanaani. Ni watu wote waliasi, lakini Joshua na mwenzake wakasema sisi hamna, sio hao. Sisi tunasimama na Bwana, sisi tunanyenyekea, sisi tunatii, sisi tunajishusha ili Mungu atuinue mwenyewe. Saa iliyofika akasema hawa Yoshua na mwenzake watafika Kanaani, wengine mizoga yenu itaanguka humu jangwani. Kuna watu mizoga yenu itaanguka kwenye jangwa hili. Jangwa linalozungumzwa leo ni dunia, jangwa linalozungumza leo ni dhambi, jangwa linalozungumza leo ni hapa duniani. Wengine mizoga yenu itaanguka, haitafika nchi ya ahadi, haitaiona Yerusalemu mpya, haitaiona mbingu mpya, haitamuona Bwana, haitaingia kwenye unyakuo, itaanguka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujikweza, kwa sababu ya kujiinua. Mizoga yenu itaanguka, lakini wanyenyekevu wa Bwana, Biblia inasema watairisi nchi, watairisi nchi, watarisi mbingu mpya, watarisi nchi mpya, watauingia Yerusalemu, watauingia mji wa Bwana. Yes, watauingia mji wa Bwana.
Wale wanyenyekevu wataingia kwenye mji mtakatifu, nao wataota mbawa, wataluka kama tai, watalukaluka kama ndama watokao mazizini, watashangilia, watamsifu Bwana. Siku hiyo wataiona ijara ya kazi yao, wataiona ijara ya unyenyekevu wao, wataiona ijara ya wao kujishusha. Watasema, asante Baba, tumeona ulivyotuthamini, tumeona ulivyotuheshimisha. Milango yao ya baraka itafunguka, wataheshimiwa kutoka duniani na wataheshimiwa katika ule ufalme wa Baba unaokuja. Faida ya kwanza ni kuzaa sana. Maisha yako, kila kitu kitazaa sana, kihuduma utazaa sana, na kuhakikishia hutakuwa na mpango wa kwenda kukata hata kama Mungu akikuita kwenye utumishi, hutakuwa na mpango wa kwenda kugawa kanisa la mtu utoke na washirika. Maasi anaendaka kwenye kanisa mtu anagawa washirika, anaenda kuanzisha. Yaani ni dalili za kushindwa. Waliojinyenyekeza kwa Bwana, Bwana mwenyewe huwatukuza, Bwana mwenyewe huwaletea watu, Bwana mwenyewe huwainulia watu, Bwana mwenyewe huwaheshimisha, huwapa jina katika miji. Hiyo ni faida ya kwanza. Tumeona kwenye mstari wa 5 sema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Unazaa sana. Kwa jina la Yesu nakutamkia wewe uliye mnyenyekevu, ukazae sana katika jina la Yesu. Watoto wako akastawi sana, biashara yake ikaongezeke sana, wateja wakaongezeke sana, ukainuliwe sana kwenye kazi yako, ukawe na amani sana kwenye ndoa yako, ukawe na amani sana kwenye maisha yako, moyo wako ukawe na furaha. Bwana kutenge mbali na huzuni, Bwana kutenge mbali na kukataliwa, Bwana kupe kibali utokako na kupe kibali unakoenda, maana umenyenyekea mbele za Bwana kupitia mtumishi wake. Wewe umemnyenyekea Bwana. Bwana kujue leo, Bwana kuone, Bwana kutendee sawa sawa na unyenyekevu wako. Hasara tumeona ni kutokuzaa matunda. Maana sema, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Usipokaa chini ya bosi wako huwezi kufanya neno lolote. Faida ya pili, unaepuka kutupwa motoni. Ni faida ya pili. Faida ya pili ya kukaa na kufanya kazi na mtumishi wa Mungu ni kuepuka kutupwa motoni. Unaepuka kutupwa katika jehanamu ya moto. Mstari wa 6 anasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Mtu asipokaa ndani, ndio maana nikwambia kwamba kuna watu wamenyauka, hawakukaa ndani ya mzabibu. Nilikwambia unapokaa pamoja na mtumishi wa Mungu, unakaa pamoja na Mungu. Nasema anayewapokea ninyi ananipokea mimi. Kwa hiyo ukimheshimu mtumishi wa Mungu, umheshimu Mungu. Ukimheshimu mtumishi wa Mungu, ukimheshimu mtumishi wa Mungu, umemheshimu Yesu. Usipomheshimu mtumishi wa Mungu, hujamheshimu Yesu. Ukikaa ndani ya mtumishi wa Mungu, umekaa ndani ya Yesu. Ndiyo. Sasa anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje. Hasara ya kuto kusimama na mtumishi wa Mungu, ya kuto kusimama na bosi wako, mchungaji wako, ni kutupwa nje kama tawi na kunyauka. Kwenye maisha ya anguko mtu hafikii tu kunyauka. Ndio maana watu wanashangaga, mtu anaweza kaasi halafu akaendelea kustawi. Anaweza hata akafungua kanisa na likaja na watu wakaombewa wakapona. Hafikii kunyauka. Kuna hatua kama tatu hivi. Ya kwanza, ya nne. Ya kwanza ni kutupwa. Anasema mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Unatupwa kwanza nje, ukiwa na meremeta hivyo hivyo, ukiwa na ng'aa hivyo hivyo, na watu wanaona unapendeza. Hatua inayofuata ni kunyauka taratibu taratibu. Unaweza kunyauka kwanza maganda, majani, baadaye unaanza kunyauka maganda, Mwisho wa siku unanyauka we mzima. Hiyo hatua ya pili, kunyauka. Hatua ya tatu, watu kuyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Hatua ya tatu ni kukusanywa na kutupwa. Hatua ya tatu ni kukusanywa na watu na kutupwa motoni, alafu unateketea, kwa sababu unaweza kuwa unatupwa motoni lakini hujateketea. Hatua ni kuteketea. Faida ya kukaa na mtumishi wa Mungu. Faida, watu watakukusanya mtumishi wa Mungu. Usiponyenyekea utatupwa, utanyauka, utakusanywa na hao hao watu watakukusanya. Kukukusanya ni ile hali ya kufika kipindi wakasema, kumbe kweli kumbe tulikuwa tunatuja, kumbe mchungaji alikuwa anasema kweli. Hiyo ndio kunaitwa kukusanya watu, kuthibitisha uovu ulioko ndani yako, kuthibitisha ushetani aliyeko ndani yako, ushetani ulioko ndani yako uliokusababisha watu watakuthibitisha, halafu watafanya hukumu kwamba kumbe kweli huyu hafai, umetupwa motoni. Sasa kinachofuata kwenye moto ni kuteketea, kuteketea, kuteketea. Unateketea taratibu taratibu, unateketea, mwisho unakuwa majivu, unapotea katika tasnia ya Injili, katika tasnia ya wokovu, unapotea. Sio kusudi langu nataka upotee, nafundisha hivi kusudi upone, yani ujue, upone, ujitenge na uovu. Faida ambayo tuko kwenye faida ya pili tu bado. Sasa tuko kwenye faida ya pili. Anasema watu ya kusanya kuyatupa motoni na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo faida ya pili ni kuto kutupwa motoni, ya kukaa ndani ya, ukikaa ndani ya mtumishi wa Mungu, ukifanya kazi ya mtumishi wa Mungu, unaepuka hali ya kukatwa na kutupwa, unaepuka hali ya kunyauka, unaepuka hali ya kukusanywa, unaepuka hali ya kutupwa motoni, unaepuka hali ya kuteketea. Hii ni faida, ni faida kubwa sana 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 sana, ni faida kubwa. Faida ya tatu ni kupata kibali au kujibiwa maombi. Mstari wa 7. Faida tatu ni kupata kibali au kujibiwa maombi. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu, ukikaa ndani ya mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu ukayashika na maneno anayokuelekeza, ukakamata maelekezo unayoelekezwa, Biblia inasema au neno la Mungu linasema, omba lolote unalotaka utapewa. Manake unajipatia kibali, kibali. Kumbe hasara ya tatu ya kuto kukaa kufanya kazi na mtumishi wa Mungu au kusimama na mtumishi wa Mungu ni kukosa kibali kwa Mungu. Unakosa kibali. Kukosa kibali, maombi yako kuto kujibiwa, unakosa kibali. Unakosa kibali. Kwa hiyo kuna watu wamekosa kibali kwa Mungu kwa sababu tu wamesimama kinyume na mtumishi wa Mungu au umejiunga katika magrupu ya ajabu ajabu. Ogopa, acha kujiunga na magrupu ya ajabu ajabu ambayo yana roho ya uasi, yana shetani ndani yao. Jitenge na mikutano miovu. Ipo mikutano miovu, jitenge nayo, jitenge. Nakwambia mwanangu, jitenge. Kwa nini wewe uharibiwe kazi zako? Kwa nini ukose kibali kwa Mungu? Mstari Yohana 15 mstari wa 20 anasema, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Likumbuke neno alilosema Yesu. Mwisho wa yote, tunapohitimisha darasa hili, tunasema kumbuka neno hili, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake.
Yaani hilo neno zingatia sana kwenye utumishi wako wa uzee wa kanisa, au ni shemasi, au ni kiongozi wa idara labda, maana nitafundisha, lakini ni mafundisho yanayohusiana na uongozi. Labda ni kiongozi wa wamama, kiongozi wa vijana, kiongozi wa wababa, kiongozi wa kwaya, mwimbaji. Si mkuu. Kumbuka neno hilo. Wewe si mkuu kuliko mchungaji wako. Hata uwe maarufu kiasi gani. Kuna waimbaji wanaimba na kuwa maarufu, anaanza kumwona mchungaji wake si lolote. Nyenyekea. Ukitaka uheshimiwe, nyenyekea, shuka. Na nyinyi wachungaji, vitu vingine mwachage. Kuna wakati unavunja moyo waimbaji. Ameimba huko, amepewa visenti vyake, unavitaka. Vinakuhusu wewe, si una huduma yako ya kuhubiri. Wewe si unaombea, subiri na wakuletea cha kwako. Huyu mwimbaji alichopewa huko kinamtosha. Amerekodi nyimbo zake, anauza, lete hizo, weka ziwe za kanisa. Hizo ni za kwake. Kwani wewe si una kwaya? Kwaya ni mali ya kanisa. Hii anaimba nyimbo zake huko, Mungu kamkumbuka, kapata wafadhili. Usiwe sababu ya kuzuia eti anakuwa na mali kuliko mimi. Usimzibie riziki, acha apate. Akipata akaheshimiwa, mwambie tu unyenyekevu, shuka tu mwanangu, nyenyekea tu. Hata akiletewa magari, akaletewa makontena ya vyombo, muombe, mbariki. Yaani wewe tulia tu, tulia tu, sababu yako mchungaji ipo. Msisitizo, kumbukeni neno hili nilowaambia huko nyuma, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Shika hilo neno sana, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Zingatia hilo neno kwenye wokovu wako na kwenye utumishi. Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kwa ushirikiano wako toka tumelianza darasa hili la wazee wa kanisa, na imani mafundisho haya yamekubariki sana na yamekujenga. Nikuombe endelea kufuatilia chaneli yetu ili uweze kupokea mafundisho mbalimbali. Tuna mafundisho tunakuwa endelea kuyarusha hapa, mafundisho ya ndoa. Tutaendelea kurusha mafundisho ya vijana, tutaendelea kurusha mafundisho mbalimbali mbalimbali yenye nia na lengo la kuwajenga Wakristo ili waweze kumtumikia Mungu katika njia iliyo sahihi, na siku moja twende tukavae taji. Barikiwa sana na kutakia siku njema katika Kristo Yesu. Amen.